Kumekuwa na mabango mengi sana ndani ya chama Chadema katika maandamano yao, lakini katika safari ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa amani, lakini rais ambaye anapenda maendeleo katika taifa letu la Tanzania, na ikiwa pia ni sehemu tu ya kuweza kujiandaa na uchaguzi kwa mwaka 2025, manake kwa jambo kama swala zima ambalo liliweza kutokea ndani ya miezi minne mitano iliweza kupita katika maandamano makubwa ya chama Chadema kiweza kuongozwa na Tundu Antipas Lissu, lakini pia mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe na Godbless Lema, John Heche pamoja pia na viongozi wengine na baadhi ya wanachama ndani ya chama cha Chadema. Hivyo katika nafasi ambayo kumekuwa na baadhi ya mabango ambayo yamekuwa yakieleza awali kabisa kwamba labda maisha yaweze kupunguzwa kutokana pia na gharama ambazo zimekuwa zikienda katika baadhi ya bidhaa. Hivyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi wetu, rais wetu wa amani, rais wetu mpendwa, ambapo kama kawaida yake, yani acha kazi iweze kuendelea, yani manake kila jambo litakaa katika mfumo wake, na ndio maana kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi ni kwamba hakuja kuwa na minong'ono ambayo imekuwa ikiendelea kwamba labda vitu vimekuwa viko bei sana, na ndio maana maisha yanazidi kuendelea na anaendelea kufiksi zile changamoto, yani katika zile changamoto ambazo zilikuwa zikielezwa katika mabango ya chama Chadema katika maandamano ambayo yalikuwa yameweza kufanywa kabisa, maandamano ya amani ambayo yaweza kufanywa vizuri kabisa katika mikoa tofauti tofauti ikiwemo Arusha, Dodoma, lakini pia na mkoa wa Mbeya na mikoa kadha kadha kama Iringa, ambapo yeye Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, lakini pia mwenyekiti wa chama cha CCM, anaendelea kuyafanyia kazi katika kila jambo ambalo pengine kama lilikuwa ni kero kutokea kwa wananchi, ambapo kiubinadamu kabisa kwamba hakuna ambaye ameweza kukamilika. Hivyo ni changamoto ambazo hazikosekani ndani ya taifa letu la Tanzania.